Leo vitu ambavyo vinaongelewa sana moja kwa moja kupitia Instagram, kwanza kabisa ni harusi ambayo Diva amefunga siku ya jana. Ilikuwa ni harusi kubwa kabisa, watu mbalimbali wamehudhuria kwa sababu mwanzoni Diva alianza kwanza na ndoa. Ilikuwa ni mwezi uliopita alipofunga ndoa Diva, watu wakahisi kwamba zoezi na shughuli zote zimeishia pale, lakini Diva akasema isiwe kesi. Jana ametushtukiza na bonge la harusi ambayo amefanya pale Mlimani City. Kuna watu mbalimbali ambao wamehudhuria na hao watu ndio wamefanya harusi inoge na ndio wamefanya watu tupate cha kuongelea. Of course, Diva ni mfanyakazi wa Wasafi, hivyo familia ya Diamond Platnumz pamoja na ndugu na jamaa walihudhuria kwa wingi kabisa pale kwenye harusi ya Diva. Mwanzoni kuna baadhi ya watu walihisi ni kiki kwa sababu Diva alisema kwamba mwanaume ambaye ataweza kumwoa yeye ni mwanaume ambaye ataweza kutoa shilingi milioni 500 kama mahari, lakini tuliposikia Diva amefunga ndoa, watu wengi tukahisi kwamba ni kiki kwa sababu yule mwanaume, kuna stori mbalimbali zilisemekana kwamba yule ni mganga wa kienyeji, hivyo ikawa sio rahisi kuamini kwamba Diva anaweza kuolewa kweli na yule kijana. Lakini ndo hivyo, Diva sasa hivi ni mke wa mtu na vitu vimekuwa vizuri kabisa, vimemalizika vizuri kabisa usiku wa jana. Lakini kuna jambo la kushangaza sana kuhusiana na Diamond Platnumz pamoja na Zuchu ambao walikuwa ni wageni waalikwa usiku wa jana. Of course, story ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu imekuwa ni story kubwa sana. Kuna baadhi ya watu wanasema kwamba hii ni kiki ndefu kuwahi kutokea kwa sababu mwanzoni Diamond Platnumz alivyokuwa anaandaa maandalizi ya EP yake na nini, utambulisho wa EP yake, watu walihisi kwamba huenda ni kiki ya EP ya msanii Diamond Platnumz, lakini EP imeshatoka na mpaka sasa hivi na wiki kama mbili mtaani tayari. Hivyo mapenzi yao pamoja na ukaribu wao unazidi kuwa mkubwa hadi watu wengi wanajiuliza kama ni kweli ilikuwa ni kiki au mahusiano yao yapo serious. Sasa hivi wanazidi kutuaminisha kwamba huenda Diamond Platnumz pamoja na Zuchu wapo serious kabisa katika mahusiano ya kimapenzi, kwa sababu kila kukicha kuna ukaribu usioelezeka. Sasa hivi Diamond Platnumz hawezi kwenda kwenye event yoyote pale bila kumsahau Zuchu pembeni. Hili ni jambo ambalo linatuaminisha sana kwamba huenda ni kweli Diamond Platnumz pamoja na Zuchu wapo katika mahusiano ya kimapenzi, kwa sababu kila ukimwona Zuchu basi pembeni pale utamwona Diamond Platnumz, na kila ukimwona Diamond Platnumz basi pembeni ukosi kumwona Zuchu. Jana walionekana katika mavazi mazuri kabisa. Msanii Diamond Platnumz alikuwa amevalia suti nzuri kabisa na Zuchu pale alikuwa amevaa gauni refu na lina mpasuo mrefu hapa katikati na vitu kama hivyo. Ni watu waliopendeza sana. Ni kati ya kapo ambazo kiukweli kabisa zinaendana. Kiukweli katika wanawake ambao Diamond Platnumz amesha date nao, kiukweli Zuchu huwezi kumwacha. Ni kati ya wanawake ambao wanaendana sana na Diamond Platnumz. Hivyo watu wanazidi kumpongeza mtandaoni Instagram na wanasema kwamba Diamond Platnumz hapa amepata chombo, itabidi atulie. Kwanza kabisa Zuchu hawezi kusumbua akili ya Diamond Platnumz, amempenda Diamond Platnumz vizuri kabisa, na kama kudumu basi wanaweza wakadumu kwa muda mrefu, kwa sababu ukiachana na upenzi, Diamond Platnumz ni bosi wa Zuchu, hivyo itakuwa ni rahisi sana wao kuendana na kushirikiana kwenye mambo mbalimbali ya kazi pamoja na ya mahusiano kimapenzi. Hivyo sasa hivi tunachosubiri, tunasubiri tu kuona mtoto wa Diamond Platnumz pamoja na Zuchu, kwa sababu kwa haya mapenzi hivi karibuni na vile ambavyo unajua Diamond Platnumz anapenda watoto na nini, hivi karibuni tutarajie kusikia kwamba Zuchu ana ujauzito wa Diamond Platnumz, kwa sababu ukaribu si wa kawaida. Asante sana. Hapo chini kuna sehemu ambayo utaweza kuandika comment na bila kusahau kusubscribe na kuminya alama ya kengele. Mtangazaji naitwa Hansi David Chidi na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na matukio mbalimbali. Cha muhimu kuwa na sisi muda wote, tunakuletea habari za kila muda. Asante sana na nikutakie weekend njema.